Au yule ambaye yani mtu anakosa confidence, au yule ambaye huenda mume wake sijui ni mgonjwa, sijui ana hali gani, au mke wake ana hali gani, au sijui baba yake ana hali gani, au ndugu yake ana hali gani, au mama yake ana hali gani. Kwa anapopatwa na wageni anaona aibu kumtambulisha mtu huyo. Yani anaona aibu kumtambulisha kwamba huyu ndo baba yangu, huyu ndo mama yangu, au huyu ndo mwanangu. Mtambulishe huyu ndo mwanao. Sikiliza, usipoheshimu kilicho chako, usipokipa nafasi kilicho chako, hakuna mtu ambaye atakaye kuja kusimama kukipa nafasi. Hakuna mtu ambaye atakaye kuja kusimama au kukiheshimu. Haleluya. Tambulisha watu kwa furaha kubwa sana. Jamani, huyu ndo mwanangu, hata kama ni mlemavu kiasi gani, hata kama yupo hali gani, usione aibu. Hata Mungu huona ya kwamba huyu mwanangu, angalia mwanaye alivyo, lakini angalia ana furaha, ana na moyo wa kuchangamuka katika hatua ngumu anayoipitia. Hata Mungu huangalia katika jicho la pili, na Mungu huamua kufanya jambo ambalo wewe kulitarajia wala ukulitegemea. Shuhuda ni nyingi sana na mambo ni mengi sana yanatokea na Mungu anayafanya. Kwa hiyo kama wewe haupendi kuwa mtu ambaye sehemu ya wale watu ambao haishuhudia au kuwa na ushuhuda katika maisha yako, jifanye kuwa Lazaro. Sorry. Yaani jifanye mtu ambaye anayetafuta nini? Anayetafuta nini? Anayetafuta ushuhuda. Yes, tafuta ushuhuda. Au ujifanye kwa nini? Kuwa Zakayo. Yes, nilikosea nikasema Lazaro. Kuwa Zakayo. Unaona kwa nini nakwambia kuwa Zakayo? Au jifanye kuwa mkuyu. Angalia Zakayo kupanda kwenye mkuyu. Mkuyu huo ukamfanya Yesu apate kufanyaje? Apate kuingia nyumbani mwake. Kwa hiyo wewe fanya hali yoyote ulionayo, watoto wako gisi walivyo, wafanye kuwa mkuyu wawe kumuona Yesu, wafanye kuwa mkuyu wawe kumuona Mungu. Aingie nyumbani mwako, akae malangoni mwako. Zakayo alipanda kwenye mti katika umati wa watu, hakuwa na uwezo kuwaona watu. Au niambie, je, hakukuwa nafasi nyingine? Kwani Lazaro, huyo Zakayo aliona tu kwenye mti ndo atamuona Yesu? Naamini hata angetangulia tu mbele angemuona. Lakini